Yenyewe ambayo tayari imeanza kutumika. Ufanyaji wa kazi wake ni mtumiaji anatakiwa kuja na kadi ambayo inakuwa imesajiliwa. Akija
Hebu eleza kwanza. Jamani, hebu sogeni tupate elimu kidogo. Hiyo kadi inapatikanaje? Unaisajili namna gani hiyo, na unaingizaje pesa na nini kila kitu? Hebu eleza.
Sawa. Kadi inapatikana, tunaitoa sisi wenyewe R.D.O. Kadi ikiwa ipo muonekano, maana yake iko fresh, haina kitu chochote.
Maanake kadi inatolewa bure.
Hapana. Kadi kidogo ni gharama walau kwa pesa za Kitanzania kama 5,000, lakini kwa wananchi kwa kuwa ni huduma tunawafanyia kwa malipo ya 4,000 walau kurejesha kidogo, ndio wananchi wanalipia 4,000, ambayo kadi ikiwa mpya ikitoka kule ofisini, aidha imekuja huku kimakosa kwenye mashine haitofanya kazi yoyote.
Ndio. Kadi shilingi 4,000. Sawa.
Nikibonyeza hapa itaniambia kadi hela, maana yake hii kadi hapa haitambuliki. Basi kuna uwezekano wa kuifanyia usajili afu ikatambulika. Naomba niifanyie hii usajili haraka haraka ili tuweze kuona.
Ongeza sauti kidogo. Sawa.
Basi mfumo wa ufanyaji kazi, tuna simu, ni system ambayo inaenda kwa mfumo wa kompyuta, ila tumerahisisha zaidi ili huduma iweze kufika kijijini kwa kutumia hata vitu portable, mfano wa simu. Basi kuna application yetu ambayo inatuwezesha kufanya kazi na mfumo. Application inaitwa Wata, kwa maana ya huduma ambayo inatolewa. Basi nitafungua application hii hapa.
Mtandao hamna.
Hapana, haitumii mtandao, hata offline inafanya kazi.
Okay.
Taswira itakuwa hivi. Basi hapa kuna option ya kuchagua aina ya kata. Basi kwa kuwa tuko Lulanda, nitachagua Lulanda. Alafu nitabonya tiki. Basi hapa kuna baadhi ya wajumbe ambao tayari wameshasajiliwa. Kama nataka nimuongeze mjumbe mwingine, kadi hii iko fresh, nitabonya jumlisha. Kama nitabonya okay. Alafu hapa ina taarifa fupi sana zinazoeleweka. Itaniambia memba wa kaya ile wanayotaka kutumia, kama wako watano nitaweka 5. Hedi wa mkuu wa kaya, kama nitaweka mkuu wa wilaya nitaandika hapo mkuu.
Haya bwana.
Alafu kijiji nitachagua Lulanda. Alafu nakuja tepu kwa sababu zitakuwa nyingi. Hii tepu kodi yake ni 0, basi nitabonyeza 0. Alafu baadaye nachagua klasi kwamba katika watumia maji kunakuwa kuna grade, ila kwa sasa wote tunawaita class A. Nitakuwa nimekamilisha, basi nabonya tiki. Baada ya hapo huyu ninakuwa nimemsajili, ila kadi bado sijamtengenezea. Ili nimtengenezee kadi katika uwanja ule ule ambao nimemtengenezea profile, nakuja naweka kadi nyuma ya simu. Itaniambia kadi detected, afu itaniambia not water card. Basi nitakuja kwenye eneo lililoonyesha kadi, nitaiadi. Baada ya hapo inaniambia kadi created successful. Baada ya hapo sasa hii kadi imeshatengenezwa, huku itatambulika. Nikiangalia hapa haina credit.
Aha.
Basi sasa ndo naipa credit ambayo ndo salio kutokana na mfumo.
Unaipa salio.
Baada ya mtu kuwa amelipa keshi, mimi nitampa kama tunavyofanya TANESCO, tunatoa keshi, basi wao wanatupa unit ili zikafanye kwenye mfumo wa kwao. Basi nitakuja kwenye credit, nitaweka mfano wa za 500. Thamani ya ndoo ni shilingi 40 za Kitanzania. Basi nitabonya okay, nitasave. Baada ya hapo hii tayari inaweza kufanya kazi. Tunatoa maji.
Na zoezi hili wote tutapata kadi. Malengo tunataka yule anayetumia maji awe amechangia kama mkuu wa wilaya alivyokuwa anasema.
Basi itakapofikia lita 20 kutokana na ilivyowekwa itakata yenyewe. Basi kwa nafasi hii pia tungeweza kuomba, kuna wananchi ambao wameshalipia kadi zao zimefanyiwa utaratibu kama huu niliofanya hapa. Pengine kwa ridhaa yako ungeweza kuzigawa mwenyewe.
Sawa.
Tunazo sample hapa.
Aha. Ndoo ngapi? Ndoo 25. Atoa sasa.
Hapo unashikilia mpaka maji yanatoka.
Shikilia tu.
Chukua kadi. Subiri, subiri, subiri.